Na mtazamaji wetu wa NYTV unayefuatilia kituo chako bora kabisa cha matangazo ndani na nje ya mipaka ya nchi yetu ya Tanzania. Ni tukio la kusisimua la moto uliotokea usiku wa kuamkia leo huko Arumeru mkoani Arusha na kuzua gumzo kwa watu haswa kutokana na maajabu yaliyodhihirisha ukuu wa Mungu. Na hii ni baada ya kupatikana Biblia iliyokuwa imesalia ndani ya moto ikiwa nzima bila kuungua. Hebu tuungane na mashuhuda waliokuwa katika tukio hili ili tusikie walichozungumza.
Tumeuona muujiza wa Biblia kama unavyoiona. Ilikuwa juu ya sofa. Sofa imeungua, imeisha, Biblia imebaki mpya kama unavyoona, zaidi ni kuchafuka. Lakini hiyo kiti iliyokuwa imebeba hii Biblia imeisha. Kwa hiyo tumeona ni jinsi gani neno la Mungu lilivyo na nguvu kuliko kila kitu. Biblia ni mpya kabisa, hata haijachafuka. Imechafuka jalada upande wa juu tu kwa ajili ya yale maji ya fire. Kwa hiyo nimeona kitu cha ajabu sana. Huu ni ushuhuda mwingine kwamba neno la Mungu lina nguvu.
Na Mungu yupo.
Ni onyo labda kwa Mungu, waone kwamba neno la Mungu haliungui na lina nguvu. Kwa maana hiyo kiliamini na kulifuata, na utakuja kupona kama Biblia ilivyopona kwenye nyumba. Amen.
Kwani nyumba imeungua kiasi gani?
Nyumba imeisha kabisa, sio kwa kiasi chochote, ni total zero, hakuna nyumba tena.
Na vitu vya ndani vyote vimeteketea.
Hata kijiko haijaokotwa, hakuna chochote. Ndio, mpaka kuta zimedondoka. Ndio.
Lakini Biblia
Biblia mpya ni kuchafuka kidogo tu. Nafikiri mtumishi unaona. Ni mpya kabisa. Amina.
imekopa nini?
Yaani katika kitu ambacho kimeufurahisha moyo wangu ni kitendo cha kuona Biblia haijaungua kiasi kwamba kimesababisha yaani imani yangu imezidi kupanda viwango, kwamba tunavyowaambia watu kwamba Mungu yupo na ana mambo yake ya ajabu, watu hawaamini, lakini naamini yani kwa kitu walichokiona leo lazima kuna kitu kila mtu amekipokea. Yaani Mungu ni mkubwa. Yaani wewe Biblia imechafuka tu tope tena kwa sababu ya maji ya kuzimia moto. Ina maana kwamba maji yasingemwagwa ingebaki safi kama ilivyokuwa. Haina moshi, haina doa jeusi zaidi ya ile tope la maji tu. Yaani hicho ndicho shangaa. Na unaambiwa kitu kilichobeba Biblia kimeteketea chote. Ndio unatakiwa mjue jinsi gani huyu Mungu ni tofauti na kitu chochote. Yaani anakwambia mawazo yangu si mawazo yenu. Yaani matendo yao, yaani anakwambia mimi natenda kuliko mnavyowaza, kuliko mnavyoomba. Yaani ndio mjue kwamba huyu Mungu yupo na anaishi. Na nakwambia hapo mwanzo kulikuwa na neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu, na pasipo yeye kufanyika chochote. Kwa hiyo bado analinda neno lake, maana kwenye kitabu alisema halitapotea hata theluthi ya neno langu kama halijatimia. Yaani anasema halitadondoka hata chembe ya neno langu, yaani hata chembe halitadondoka mpaka yatimia yale yote ambayo yameandikwa kwenye kile kitabu.
Mpaka unataka kulia.
Yaani nimefurahi sili kwa uchungu, yaani nimejikuta natoka kwenye huzuni ya kuungua nyumba nikaingia kwenye furaha ya kuona kile kitu ambacho Mungu amekifanya. Kuanua, yaani neno lake bado linasimama. Anakwambia neno litasimama, milima itashuka, itatetemeka, bahari yaani kila kitu itateketea. Nasema neno lake halitapotea.
Kuwa mkali ni lazima, maana watoto usipowaelekeza kuwafundisha wanaona ni kitu cha kawaida. Lakini kutumia gesi pia inakuwa inaturahisishia matumizi na pia kwenye yale ya mazingira, usafi nini. Kutumia gesi ni muhimu, na pia ingependeza zaidi kama mzazi anajua anamwacha mtoto nyumbani, bora kama anamwambia ni mkaa, ukija washa mkaa, pika, kama ni kupika chakula, ili ubaki katika hali ya amani kuliko kumwachia mtoto gesi, ni hatari sana.
Na hili swala la Biblia nalo umeliona.
Nimeliona na nimefurahi. Mimi ni Muislamu na nimefurahi. Nimeamini kabisa Mungu yupo kwa kila kona, na Mungu tunamwabudu ni mmoja. Nimeamini katika kuona Biblia iko nzima, haijagusika wala nini, haijaungua. Kwa hiyo nimemwamini Mwenyezi Mungu tunayemwabudu sisi, ni wewe na nyinyi mnayemwabudu. Nimefurahi na nimependa.
Na nyumba imeisha kabisa.
Imeungua, kilichobaki ni Biblia, nimefurahi. Kwa watu
Inakutengenezea imani kiasi gani?
hadi natamani. Sijui nisemaje yani.
Unatamani nini?
Nimewapenda Wakristo ghafla. Nimependa kuwa Mkristo.
Kwa hiyo utaanza sasa process sasa.
Ndiyo, nitaanza.